Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Iqra FM pamoja pia na wewe ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV pamoja pia na AJ Online TV. Hapa tupo maeneo ya Kiseke ambapo kuna kikao kilikuwa kinafanyika kwa masuala mbalimbali yanayohusu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, hasa kuelekea katika shughuli ya Maulidi. Pembeni yangu hapa ni naye Shekhe wa kata ya Nyakato, Shekhe Njiwa Manga maarufu kama hivyo. Nitazungumza naye hapa kwa uchache kwa wewe ambaye unatufuatilia na unatutazama. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo Sheikh.
Alhamdulillah.
Naam, Sheikh, tunaelekea tarehe 26 kuna Maulidi ya mkoa. Tunataka kujua hasa kuhusiana na wito gani ambao unaotoa kwa Waislamu ambao wanasikiliza radio pamoja pia na wanaotutazama kupitia YouTube.
Kwa Waislamu ambao wako ndani na nje ya Mwanza wanaosikiliza hizi vyombo vya habari, ni kwamba maulidi hii itakuwa ni maulidi ya mkoa, na kitu kikishakuwa kina address ya mkoa ni kitu kikubwa. Tunajua itatokea katika kipindi ambacho tuko katika majira ya mvua na kadhalika, lakini watu wafanye hima kama ilivyo umuhimu wa huyu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao, basi hivyo hivyo walichukulie hivyo, wafike wahudhurie kwa ajili ya kumwadhimisha bwana mkubwa huyu kiongozi wa umma inshallah.
Inshallah. Shukrani sana.
Asante.
Labda kama una la ziada.
La ziada ni kwamba siku hiyo ni siku ambayo si watu fulani au viongozi fulani, watu wote wahudhurie, familia zihudhurie, na vile vile kwa atakayesikia habari kokote kule katika chanzo chochote cha habari, iwe misikitini, iwe maredioni, iwe ni kwenye vipeperushi, anamwambia na jirani yake. Ni siku ambayo tuipambe kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, pia ninaye hapa Sheikh wa kata ya Kayenze hapa jijini Mwanza, Tanzania. Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa ambaye kufahamu kwa majina unaitwa Sheikh nani?
Naitwa Sheikh Bilali bin Abdu bin Ali.
Tunaelekea kwenye maulidi ya mkoa tarehe 26 uwanja wa Nyamagana pale kuanzia saa 2 usiku. Kuna kitu gani au neno gani ambalo ungependa kuambia Waislamu wa kata yako na Waislamu wa jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla?
Kwanza nitafurahi kama Waislamu watajumuika juu ya jambo hili. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linaufanya Uislamu uendelee kuhuika zaidi na kupendeza katika dunia juu ya jambo hili la kuenda kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika linaleta nafasi ya Waislamu kuhuisha nyoyo zao kutokana na mashehe kuweko na kueleza athari za dunia na kutosikiliza maneno ya Mtume sallallahu na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukrani sana.
Naam.
Naam, mtazamaji popote pale ambapo upo, hapa muda huu nipo na Sheikh Abdallah. Huyu ni mwenyekiti wa kata ya Ibungilo. Nazungumza naye pia hapa kuhusiana hasa na kuelekea tarehe 26 siku ya Maulidi ya mkoa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa barakatuh. Faluka.
Alhamdulillah, kwema.
Alhamdulillah.
Mambo mazuri.
Mazuri alhamdulillah.
Hongereni pia. Nyuma yetu hapa hiki ni kituo cha afya cha Ilemela ambacho kiko kwenye hatua nzuri. Hongereni sana.
Tunamshukuru Allah kwa kuwajalia Waislamu kwanza wakaliona hili na kwa moyo wa shehe wetu wa mkoa kutuzindua hili, na insha Allah na Allah atatujalia tutaliendeleza na litaisha na kazi itafanya, na Waislamu kuwa na moyo waendelee tena kutoa zaidi na zaidi ili tuendelee. Si hiki peke yake, ni vingi. Nafikiri mkoa wa Mwanza yuko karibu 7 na pesa zao zinatoka, lakini si kwa moja tu, inatengeneza hapa, inatengeneza sehemu nyingine, sehemu nyingine. Kwa hiyo tuwe na subira, vituo vyetu viishe na vianze kazi.
Sawa, tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 inafanyika maulidi ya mkoa wa Mwanza. Safari hii inafanyika katika wilaya ya Nyamagana katika uwanja wa Nyamagana. Kama kiongozi, una wito gani kwa Waislamu wa jiji la Mwanza na Waislamu pia unaoongoza na wakanda ya Ziwa kwa ujumla?
Maneno ya Allah, Mwenyezi Mungu ametuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Mwenyezi Mungu na malaika wake wamtakia rehema mtume. Basi na sisi akatuambia tumtakia rehema Mtume. Basi siku hiyo inshallah Waislamu mjitokeze kwa wingi, mjitokeze kwa wingi tumtakie rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya tarehe 26 inshallah.
Shukrani sana.
Amin inshallah. Allah kubariki.
Shukran. Naam, hapa ninaye mwenyekiti wa kata ya Kiseke na hapa tuko katika eneo lake la kata ya Kiseke, Sheikh Yusuf. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Hongereni pia kwa hatua na mafanikio makubwa ambayo tupo nayo mpaka sasa hivi kwenye hatua ambayo tupo nayo kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Imebaki naona kuwezeka tu.
Naam, inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kupongezana sisi wote Waislamu. Kama mnavyoona hatua hii, kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeanza hatua ambayo ilikuwa ni ya chini sana kwa usimamizi wa shehe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, na mpaka hatua hii kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu, mbao ndo tunazohangaika nazo saa hizi, lakini bati biiznillah inshallah tunazo zishapatikana. Pia wito wangu kwa Waislamu wote wawe na imani na uongozi uliopo wa ngazi ya juu chini, na hali kadhalika Waislamu tumekuwa na dhana ya kutokuwa na imani na hiki kinachofanyika. Ni waombe Waislamu kwa imani zao tuwe pamoja kwa uwezo wa Allah. Nafikiri kwamba tutafika na inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia.
Sawa, tarehe 26 ya mwezi huu tuna maulidi ya mkoa wa Mwanza pale maeneo ya Nyamagana. Kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia wakazi wa jiji la Mwanza kuelekea maulidi hii?
Naam, inshallah. Mimi jambo langu kubwa na tumaini langu kubwa, watu wote wamuamini Mwenyezi Mungu, na ndani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kwanza jambo kubwa tumtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumtaja kwetu Mtume ndo ufunguo wa jambo letu tunavyoweza kufikiria katika maisha yetu. Hivyo wito wangu ni watangazie wana Kiseke wote, Buduku, Buyombe na Kahama nzima kwa ujumla, wako ndani ya mtaa huu wa Kiseke, tuhudhurie kwa wingi kwenda kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhamasishane wake kwa waume, ili jambo hili liwe na tija. Anapotangazwa Mtume atangazwe kweli Mtume pasipo hila. Na niwaambie ndugu zangu Waislamu, tuwe na jambo la kumwamini sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja anamuona matendo yake, namna yake, na ndo mwenye huruma. Twende tukamwazimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran.
Amina inshallah.
Tukutane tarehe 26 katika viwanja vya Nyamagana kwenye maulidi ya mkoa wa jiji la Mwanza. Naam, ninaye shekhe wa kata ya Kawekamo, Sheikh Mudathir Hassani ambaye tupo naye hapa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Mazuri sana.
Sawa, sisi tunachotaka utuambie hasa kuhusiana na wewe binafsi umejiandaaje kuelekea maulidi ya mkoa wa Mwanza, lakini pia una wito gani kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kuelekea maulidi ya tarehe 26 pale katika viwanja vya Nyamagana hapa jijini Mwanza?
Alhamdulillah. Mimi nimejiandaa vizuri sana tangu niliposikia kwamba inasomwa tarehe ile, nilijiandaa na nilifurahishwa sana. Kwa hiyo niko vizuri. Naam. Na wito kwa Waislamu, ninaomba Waislamu wote waweze kuitikia maulidi kwa kwenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwani ni wajibu juu ya Waislamu kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutukuza mazazi yake Mtume.
Shukrani sana. Huyu ni shekhe wa kata ya Kawekamo. Tukutane Nyamagana tarehe 26 ya mwezi huu, mwezi wa 11 mwaka 2022 kwenye maulidi ya mkoa wa Mwanza. Naam, hapa pia ninaye Shekhe Hassani Mchondo. Huyu kwa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya mashekhe wa kata kwa kata au kwa wilaya ya Ilemela, ambaye kwa siku ya leo alikuwa anafanya kikao hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu kuhakikisha kwamba maulidi ya mkoa wa Mwanza inakamilika na inafanyika kikamilifu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaye hapa tuzungumze naye mawili matatu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah. Habari za majukumu?
Shukuru Allah.
Ndiyo, karibuni sana.
Asante. Kikao kilikuwa kinahusu nini na kimeishaje?
Naam, kikao kilikuwa kinahusu wa mashehe wa kata kuhamasisha watu wao na kujua namna gani watawatoa watu katika maeneo yao na kuwapeleka kwenye uwanja wa Nyamagana kwa ajili ya maulidi itakayofanyika siku ya Jumamosi tarehe 26. Lakini sambamba na hapo kwa ajili pia ya zafa Lakini Jumamosi pia kutakuwa na dua kubwa sana hapa kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo tuwaita mashehe wa kata na makatibu wao ili kulihamasisha jambo hilo na wao waende wakalihamasishe, hasa ukizingatia mimi pia ni shekhe wa kata mwenzao. Naam.
Sawa, kuelekea tarehe 26 kuna kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia Waislamu wa kata yako, lakini pia na Waislamu wa jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla?
Naam, nachopenda kuwaambia, unajua siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kwanza hafananishwi katika mambo yake. Kwa hiyo kuna mambo makubwa na mazuri, na mambo mazuri yameandaliwa na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, ni pamoja na kuendesha semina zinazohusu masuala ya ukatili ya kijinsia, lakini ni pamoja na kufanya dua kubwa, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuingia katika nyoyo za wanajamii kwa ujumla, lakini iwe ni sababu pia ya kuitengeneza amani kuwa nzuri na salama katika mkoa na nchi yetu kwa ujumla. Lakini jambo kubwa la kujivunia sasa ni kwenda kuona ahadi zilizotolewa wa vituo vya afya ndani ya mwaka mmoja kuwa tumefikisha kwenye boma ambalo tayari kilichobaki ni kuwezeka.
Shukrani sana Sheikh.
Asante sana.
Haya, huyo ni shekhe wa kata ya Kiseke, Sheikh Hassani Mchondo. Kwa sasa pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashekhe wa kata wilaya ya Ilemela. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Asante.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.